Kala chuma kabisa.
Okay. Kwenye hoja ya Wakanda, Nsajigwa.
Yeah.
Msimu jana Yanga akachukua alama 82 msimu mzima. Kwenye alama 82 alama 6 akazipata kwa Simba. Tukapiga hesabu kwamba maybe tutoe alama 6 ambazo Simba akamchangia Yanga. Yanga angebaki na 76, si ndivyo?
Yeah.
Simba zile alama 78 alikuwa nazo. Ungechukua hizo 6 kwamba angeshinda kwa Yanga, zingekuwa izungumzia hilo.
Yeah.
Kwa huu msimu kama guts za Wakanda kwenye engo ya kwamba ukitaka kuwa bingwa mfunge Yanga. Mechi ile ya ligi juzi mwananchi akanapasuka kwa dalili tulivyokuwa tunaziona. Uongo. Alichokionyesha mnyama kuitaka game, performance ya kwao the way ilivyokuwa imeonekana pale, na hata hiki ambacho tunakiona saizi kwa Msimbazi.
Performance sawa. Yeah, ni kweli.
Kwa nini tusiamini pia mwendelezo wa mnyama unaweza kaa hivi hivi? Hata mechi ya marejeano. Hata nikiwaulizeni ninyi hapa, tumeweka milioni milioni hapa kwamba tubeti. Mwananchi mnaweza mkamkataa wote kwa pamoja. Mkienda na mnyama. Kwa nini tusiamini pia huu msimu unaweza ukajitokeza kama msimu uliopita, kwamba inawezekana game za wao kwa wao zikaamua matokeo ya bingwa?
Kabla mimi sikubaliani na kwamba ili uwe bingwa lazima umfunge Yanga au Mtawala wakati huo, mimi sikubaliani nayo. Yeah, kwa sababu jana Simba msimu uliopita kaondosha alama 6 kwa Yanga. Hizo 6 alikuwa na watu wengine kwamba alikuwa anaweza kuwafunga hata kabla hajamfunga Yanga. Kwa sababu alidondosha alama kwa Coast 2, kwa Azam 2, kwa Fountain 2, hizo 6 tayari. Ambazo hata kabla ya kucheza na Yanga angechukua hizi, mjadala ulikuwa hakuna kabisa.
Zingemsaidia zaidi. Na alikuwa ameshaanza kutengeneza gap hadi karibu alama 5.
Sasa Nsajigwa hapo hapo.
Lakini kama itoshi,
Hapo hapo imagine.
Ligi ni mechi 30. Ukimfunga Yanga mechi zote 6, unaweza kwa mfano Simba anaweza akamfunga Yanga mechi zote 6. Alafu akafungwa na wengine huko, inakuwa bado haina maana. Maana yake hapo hoja ya msingi ni kutengeneza timu ambayo inaweza kuokota alama mfululizo kwa wapinzani wote.
Wapinzani wote.
Simba wakati anachukua ubingwa ile misimu minne, ni msimu mmoja tu ambao alichukua alama 6 kwa, tena sio 6, ni 3 kama sio 4 kwa Yanga. Misimu mingine ilikuwa ni sare au afungwe yeye. Maana yake ni kwamba kilichokuwa kinamsaidia sio kushinda mechi moja au mbili, ilikuwa ni uwezo wao kukusanya alama kwa wao wengine wote. Kwa hiyo hata msimu huu ambacho kitamfanya Simba iwe bingwa si tu kushinda mechi ya Yanga. Kwa mfano sisi kachukua alama moja. Inawezekana hiyo mechi ya Mei 3, Mei 3 ambao wanakutana, anaweza akashinda. Kwa mfano Twashuma ameshinda, atakuwa amekusanya alama 4. Lakini wakati anamfunga Yanga unakuta huko labda kaenda Kamia City kalimwaga sare. Kaenda kwa Prison kalimwaga sare. Haitamsaidia kuwa bingwa. Hoja hapa ya msingi, timu ambayo itaweza kuwa na wastani mzuri wa kukusanya alama kwenye michezo yote 30, wastani mzuri, huyu ndio atakuwa bingwa. Kwa hiyo Simba muda huu si kwamba afikirie kwamba amfunge Yanga ndio awe bingwa. Hizi mechi zingine ambazo ni nyingi, anawezaje kukusanya alama? Mpaka hapa alipo ameshatengeneza mazingira yeye kutokuwa bingwa bila kujali atamfunga Yanga au hatamfunga.
Mfunga
Kwa sababu hata Kiclef Polo yake akishinda, Twashuma anashinda hizo mbili, bado kuna gap la alama moja.
alama moja.
Na hapo kwa mwenendo kuna wapinzani wengine ambao wako mbele ambao naamini inawezekana pia Simba kaondoshe alama. Kwa hiyo hata isubiri mechi ya Mei ngapi ile, ya Mei 3 kwamba aje amfunge Yanga, haitamsaidia kama atashindwa kuokota alama kwa wengine.
Watu
Kwa hiyo hapa ni swala tu la kuokota alama kwenye hizi mechi zingine. Baada hapo nitamsaidia kuwa bingwa. Lakini akiwekeza tu mechi moja hawezi kuwa bingwa kushinda mechi moja.
Okay. Okay, sasa ndugu zangu, na niruhusu ndugu zangu. Leo Yanga walikuwa na kikao. Kikao hiki ni makao makuu ya klabu, tathmini ya klabu kiujumla, kutokana pia na mwenendo mbovu wa matokeo ambayo yamejitokeza hivi karibuni.
Kikao cha tathmini.
Hawa ni mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao mpaka sasa tunazungumzia amecheza mechi 16. Katika mechi hizo 16 wakishinda mechi 11, wakidraw ama suluhu kwa sare pia ni sahihi, ni mechi 5 ambazo wame draw, lakini hawajapoteza mechi yoyote, ni unbeaten pamoja na kikosi cha Azam FC.
Lakini pia Young Africa wakiwa wamefunga magoli 32, ndio timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi nje ya Simba ambayo amefunga magoli 24, lakini Yanga ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache zaidi, unazungumzia matatu nje ya Azam FC ambayo pia imeruhusu magoli 4. Lakini Young Africa ikiwa na faida ya goli 29 na alama zao 38. Sasa Young Africa wamedraw michezo mitatu mfululizo ikiwepo Machi 15 dhidi ya Azam wakiwa ugenini 0-0 ikiwa ni suluhu. Suluhu nyingine ikaja Young Africa anatimiza idadi ya michezo mitano. Kumbuka mchezo wa tano ni ule ambao alidraw dhidi ya kikosi cha Mbeya City. Kwa msimu uliopita, kwa kumbukizi zangu, suluhu dhidi ya JKT Tanzania. JKT Tanzania ndo tulimtaja kwamba ndo timu pekee, kama nipo sahihi ndugu zangu, ndo timu pekee ambayo Yanga alishindwa kuifunga
Ifunga kivipi?
goli, yani walivyokutana
Mbili basi na Azam. Suna moja bila nyingine ile.
moja, okay, alopoteza hakupata goli maana kwenye mechi mbili almost kwenye msimu mzima.
Yote mbili.
Yeah, lakini huu msimu kuna mechi za kutosha hapa, Mbeya City kwa mnyama, mwingine nani, TRA,
TRA.
wapo wengi TRA,
Na ligi singesimama angeongezeka au.
wapo wa kutosha na Azam mwenyewe na Azam
Na Azam pia. Kwa ni watano.
watano. Maana ile ya mnyama nayo nyau nyau, ila hii ya Mtibwa ndo ina 1-1.
Msimamo umeongezeka. Kwa ni wanne kimtoa Mtibwa.
Okay, sasa huo mwenendo wa mechi tatu mfululizo ambazo wananchi wamedraw. Taarifa kwa umma. Taarifa kwa umma. Ongeza sauti ya radio. Dakika 9 zilizopita.
Mbona isoma kwa furaha? Umefurahisha na kilichotokea?
Uongozi wa Young Africa hii leo tarehe 23 Machi 2026 umekutana makao makuu ya klabu Jangwani jijini Dar es Salaam na kufanya kikao cha tathmini ya timu yetu. Naomba ninukuu hivyo tafadhali. Cha timu yetu
Unajitetea timu yenu tu hiyo.
kwenye mabano ni main senior team. Kikao kilianza kwa uongozi kupokea ripoti ya kikosi chetu kutoka kwa benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Pedro Soares Goncalves, ambapo ripoti hiyo ilionyesha baadhi ya takwimu nzuri za timu katika mzunguko wa kwanza. Mpaka sasa Yanga Sports Club tumecheza michezo 16 tukishinda michezo 11, sare 5 na hatujafungwa mchezo wowote ule. Vile vile Yanga Sports Club ndio timu iliyofunga magoli mengi zaidi kwenye ligi kuu mpaka sasa ikiwa imefunga magoli 32, huku tukiwa tuna rekodi nzuri pia ya kuruhusu magoli machache kuliko timu nyingine, magoli 3. Hata hivyo, baada ya kupitia kwa kina ripoti ya benchi la ufundi, uongozi umebaini changamoto kadhaa zilizosumbua timu katika mzunguko wa kwanza wa ligi. Moja, ratiba. Ndani ya siku 21 kikosi chetu kimecheza michezo 7 mfululizo, michezo 6 ya ligi kuu soka Tanzania bara na mchezo mmoja wa kombe la shirikisho. Ratiba hii ilijumuisha safari ya umbali wa kilomita 4462 kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine kwa ajili ya mechi za ugenini. Uongozi unaamini safari hizi na ratiba kubana kulipunguza ufanisi wa wachezaji kutokana na uchovu uliopatikana. Pili, majeraha. Wamepata majeraha tofauti tofauti yaliyowapelekea kukosa michezo, akiwepo Komen Abubakari, Clement Mzize, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Shadrack Boka, Edmund John, Prince Dube, Laurindo Maria maarufu kwa jina la Depo. Wachezaji watatu kwenye orodha hii wamepata majeraha yatakayoweka nje mpaka mwishoni mwa msimu. Aidha, licha ya changamoto hizo, uongozi umegundua uwepo wa changamoto ya kiufundi inayoifanya timu hiyo icheze aina tofauti ya uchezaji, style of play kwenye mabano, na ile ambayo iliyozoeleka kuendana na wachezaji walio ndani ya kikosi. Changamoto hii ya kiufundi imekuwa sababu ya kuifanya timu hiyo kupata wakati mgumu wa kupata matokeo mazuri na kucheza vizuri, lakini pia kwenye baadhi ya michezo ya ligi kuu. Hivyo, katika kutatua changamoto hii, uongozi wa Yanga Sports Club umefikia uamuzi wa kumuongeza kwenye benchi la ufundi kocha Abdul Hamid Moalin kama kocha msaidizi wa kocha Pedro Goncalves. Narudia, hivyo katika kutatua Katika kuitatua changamoto hii, uongozi wa klabu ya Yanga Sports Club umefikia uamuzi wa kumuongeza kwenye benchi la ufundi kocha Abdul Hamid na kocha msaidizi katika vipindi tofauti chini ya kocha Sead Ramovic na Miloud Hamdi na kupata mafanikio makubwa zaidi ya kushinda kombe la ligi kuu msimu 2024-2025 na kombe la shirikisho la CRDB 2025 na kombe la Muungano 2025. Uongozi wa Yanga Sports Club umemkaribisha kocha Moalin na kumtakia kila laheri kwenye majukumu yake mapya ya kwa kushirikiana na makocha wengine ndani ya kikosi chetu. Mwisho, uongozi wa Yanga Sports Club unapenda kuahidi wanachama na mashabiki na wapenzi wa klabu yetu kuwa timu yetu itarudi mzunguko wa pili ikiwa imara na nguvu kubwa. Daima mbele, nyuma mwiko.
Mwiko. Samahani Brain, naomba urudie kwa Moalin pale. Amefanya kazi na watu, anzia pale.
Aha. Hata hivyo, katika kutatua changamoto hii, uongozi wa Yanga Sports Club umefikia uamuzi wa kumuongeza kwenye benchi la ufundi kocha Abdul Hamid Moalin kama kocha msaidizi wa kocha Pedro Goncalves.
Moalin. Ndio.
Kocha Moalin amewahi kuhudumu katika klabu yetu kama mkurugenzi wa ufundi na kocha msaidizi katika vipindi tofauti chini ya kocha Sead Ramovic na Miloud Hamdi na kupata mafanikio makubwa ya kushinda kombe la ligi kuu msimu 2024-2025 na kombe la shirikisho la CRDB 2025 na kombe la Muungano mwaka 2025. Uongozi wa Yanga unamkaribisha kocha Moalin wapo ndani ya kikosi chetu.
Unajua kwa nini nimeuliza hivi? Ili jambo limekaa moyoni, sikutaka kulileta mbele ya watu, ila baada ya hii breaking news ya Yanga, naomba nikuulize wewe Brain na Nsajigwa hapa. Where is Patrick Mabedi?
I don't know.
Yeah.
And you?
Kama Mabedi atakuwa ameondoka.
Kuna picha imepostiwa kwenye kurasa za Young Africans ikisema bench, kama unaweza ukaitafuta Instagram.
Hapa pa.
Wakiwasili
Tafuta picha ile Pedro, front page yuko Pedro, afu isome caption
Wakati wa wasili. Okay, ile ya kocha msaidizi.
ya kocha wakati kocha anawasili.
Ya kocha mkuu. Kwenye kikao cha tathmini ya timu yetu kwa mzunguko wa kwanza. Nikiscroll pale naona picha za watu watatu pekee.
Patrick Mabedi hayupo eh?
Hayupo eh. Kwa mujibu wa caption, kocha mkuu na msaidizi ambaye Pereira ametaja.
Na Pereira.
atakuwa na dharura.
Zalula.
Si binadamu.
Zalula ameongezewa msaidizi mwingine.
Siku ndio mkutano wa benchi. Siku ile atakuwepo.
Kwa Yanga inakuwa na wasaidizi watatu.
Watatu eh.
Okay.
Kwa hiyo wanatanua benchi.
Siku si nyingi.
Yes, ndio taarifa imesema mkutano wa benchi.
Siku si nyingi.
Kuongezea nguvu.
Si nyingi. Na uhakika utaiona thank you ya Patrick Mabedi.
Kama ameenda Malawi.
Saa 2 hapa tarejea dakika chache zinazofuata kuhusu wananchi wa Afrika.
Amerudi.
Amemtangaza Abdul Hamid Moalin ambaye alihudumu hivi karibuni msimu uliopita kwa kocha msaidizi mwingine ndani ya kikosi hicho chini ya kocha Pedro Goncalves. Mwananchi unasemaje na mdau wa soka kiujumla Tanzania? Maamuzi sahihi kwa wananchi, tarejea hapa.